Naitwa Latifa Hamadi Kimaro, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kichangani Majohe, na pia ni mwanaharakati ambaye ninafanya kazi kwa karibu sana na ni mmojawapo kati ya wana TNG. Kwa hiyo ofisi yangu inajishughulisha moja kwa moja kwa kulea haki za watoto na binadamu kwa ujumla. Tunakemea unyanyasaji, tunawalinda watoto kwa kuhakikisha wanapata haki sawa, wanapata haki ya kuelekezwa ni nini wafanye, ni nini wasifanye, ni nini wajibu wao na ni nini wanatakiwa kufanyiwa kwa jamii, na wapewe uwazi ili waweze kujitetea na kulindwa maslahi yao kwa maisha yao na ya baadaye. Asante sana.
Kwa jina naitwa Tabu Ali, ni mlezi wa kituo cha taarifa na maarifa kata ya Majohe. Tupo hapa kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Kama maadhimisho haya yamepangwa kufanyika Tanzania nzima, kwa hiyo kama kata ya Majohe tumeamua kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika tukiungana na dada Latifa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Kichangani kata ya Majohe. Lakini kikubwa mno ni kutoa elimu kwa watoto, watoto kujitambua kama watoto wanatakiwa kupata haki zao kwa wazazi, walimu na walezi wao. Ukatili umekuwa umekithiri katika kata ya Majohe, Kivule, Msongola, Mji Mpya. Watoto wamekuwa wakiathirika sana kwa ajili ya ukatili wa kijinsia. Hivyo tunaishukuru TGNP mtandao kwa kutupa mafunzo na kuja kuweza kuungana pamoja na siku ya leo ya mtoto wa Afrika. Asante.
Kwa majina naitwa Shani Msonde Maliki, nasoma katika shule ya msingi Kichangani na ninasoma darasa la 7 na ninatarajia kumaliza mtihani wa kuhitimu darasa la 7 na kujiunga masomo ya awamu nyingine, yani kama masomo ya awamu nyingine ya kwenda katika sehemu nyingine, yani navuka hatua moja kwenda hatua nyingine ambayo ni masomo ya kwanza. Kwanza nitaanza preform 1 na nitaendelea sekondari mpaka chuo, na ni matumaini yangu pia mtanisapoti kama wenzangu. Pia kama jambo silielewi naweza nikawauliza wenzangu. Sasa narudi katika swali. Nimeulizwa kwa matarajio yangu mimi nitategemea nini kwamba malezi bora kwa mtoto wa Afrika. Kwa mimi mawazo yangu ambayo mimi nafikiria sio mawazo ya mtu mwingine, kwamba tunatakiwa tuwape watoto malezi bora hata nyumbani, kwa sababu tunavyokuwa nyumbani baadhi ya wazazi wengine wanategemea kwamba wanamnyanyasa mtoto na wanamjengea, yani vile wanavyomnyanyasa mtoto wanamjengea saikolojia ya kuto kujifunza vizuri shule. Na hata hivyo kuna baadhi ya wengine utakuta leo anakuja kesho haji. Baadhi ya walimu wanakuwa wafuatilii, wanauliza nini, baadaye utakuta anaadhibiwa mtoto lakini kosa sio lake. Utakuta nyumbani wananyimwa hela za kula, lakini wengine bado wanakuwa hawakati tamaa. Na mimi nawashauri hivyo hivyo, wasikate tamaa kisa hela ya kula. Hela ya kula au kula kupo, lakini elimu ukishamaliza hapa hauwezi ukasema ukiwa mkubwa tena uje kuendelea katika shule ya msingi au sekondari na ukifeli. Lakini unatakiwa, kwa sababu huu ndio wakati wako. Na hapa nimesimama mbele yangu kwa ushirikiano wa walimu wangu, kwa sababu ningekuwa mtu mwingine nisingeweza kusimama hapa mbele kwa vile walimu wangu wamenianza sana, kwa sababu wananiambia haipaswi kuwa na aibu kwa mtu yoyote, kwa sababu aibu ni ushenzi. Unatakiwa usiwe na aibu. Unatakiwa kama una mawazo unatakiwa uyatoe hadharani ili uweze kuwajumuisha na wenzako mawazo yako ambayo uliyaongea.
Uongozi wa shule za St. Marcos zilizopo Iwambi jijini Mbeya unatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2021. Shule ya St. Marcos inatoa masomo kwa combination za HKL, HGK na HGL. Shule ni ya bweni tu kwa wavulana na wasichana. Sifa za mwombaji: awe amehitimu kidato cha 4 na awe na krediti 3 na kuendelea. Shule za St. Marcos zinafanya vizuri sana kitaaluma. Masomo ya pre-form 5 kwa mwanafunzi wa kidato cha tano yanaendelea shuleni St. Marcos. Nafasi zipo kwa kidato cha tano na sita. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni St. Marcos au unaweza kupiga simu namba 0754691038 au 0758420531 na 0755211507. Karibu St. Marcos, quality education for the brighter future.
Ninawasalimu wote katika jina la Yesu aliye hai. Kanisa la NLJCC Makimbilio lililopo Chamazi mtaa wa Vigoa kwa mchungaji Flora Joseph Kaguo wamekuandalia kongamano kubwa la watumishi wote litakaloanza tarehe 1 hadi tarehe 4 ya mwezi wa 7, litakalohusisha watumishi wote wa Mungu, wachungaji, manabii, walimu, wainjilisti, mitume, waimbaji na viongozi wote wa idara za kanisa. Kongamano hili litaongozwa na mchungaji kiongozi Flora Joseph Kaguo akishirikiana na Bishop Amon Lukama, Apostle Moses Kingu na mtumishi wa Mungu kutoka Uganda, Apostle Alex. Usitamani kukosa. Ratiba inaanza saa 2 kamili asubuhi hadi saa 9, na baada ya saa 9 tutapata chakula wote bure, na baada ya chakula tutaingia katika ibada kubwa ya revival kuhakikisha ya kwamba watu wote waliofungwa na kuonewa na adui wanafunguliwa na kutolewa kutoka katika vifungo vyao. Ni miujiza na ishara kubwa itatendeka siku hizo. The Super Power Praise Team watatuongoza katika kusifu na kumwabudu Bwana. Waimbaji binafsi pia watakuwepo. Jinsi ya kufika: kama unatoka mjini, panda magari yanayokwenda Mbande Kisewe, telemka Mfenesini au kwa Magimba, au piga simu namba 0765242460. Neno la Bwana linasema aliye na akili moyoni mwake atapokea maagizo.